Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Na mtazamaji wa Busanji TV, Mungu kwanza, kama ambavyo basi unashuhudia, tupo katika mji huu wa Kenya na sasa tupo Mtweambo, eneo moja wanaita Mwani Kasikeu, na hapa tumefika kwa Mkristo kama ambavyo unashuhudia huko, kama ambavyo unashuhudia hapo, tumefika kwa Mkristo wa kanisa
Mwana.
Francis.
la AIC Mtweambo. Pengine tumjue yeye mwenyewe, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Francis Moya. Ya
Ya Francis, ambacho sisi tumefika hapa na tumependezwa nacho ni pamoja na kilimo, kama ambavyo natazama mtazamaji wa Busanji TV, hii inaitwa nyanya, kule kwetu tunaita nyanya, huku kwa wanaita tomato.
tomato.
Sasa imekuwa iko vizuri sana, unaona hii tomato iko tu eneo dogo, lakini inavutia.
Sanji.
Pengine hebu tupate ujuzi kutoka kwake kidogo tu, Bwana Francis, welcome now, tueleze kidogo.
Na ukikuwa na maji kilimo ni rahisi. Unahitaji kutengeneza shamba lako vizuri, alafu uweke mbolea. Ukiweka maji, nyanya itakuwa.
Ndio.
Ile ingine unafaa kuzingatia ni kupiga dawa. Kama hii inapigwa dawa baada ya kila wiki moja, ya ndio ikue mahali imefikia. Na kwa vile unaiona iko na miezi 2 tu, miezi 2 ikakomaa ikafika hapo.
Ndio. Pili. Na kiwastani hii inatumia miezi mingapi ili kusudi ikae vizuri kabisa iwe tayari kwa matumizi?
Mama.
Iwe tayari kwa matumizi ni miezi 2.
Miezi miwili.
Ya,
Na ndo sasa imefikia hapo.
Kuna kimu.
imefikia hapo.
Na mtazamaji wa Busanji TV, unaambiwa hii ni miezi tu miwili kama ambavyo unashuhudia, miezi miwili inakuwa iko vizuri.
Angalia.
Pengine labda tujue gharama yake, kama eneo hili ambalo umelima, unaona hili umetumia kiasi gani kutafuta mbegu yake?
Tafuta mbegu yake, mbegu ya hii nyanya moja ni shilingi 5, moja ni shilingi 5, na vile ziko hapa ni kama 400, 400 kwa mia, ukimultiply by 5 inakupatia 2000 ya
Moja. Yes. Kwa 400 times 5. Ndio. 2000 ya Tanzania au ya Kenya au ya Uganda.
Kenya, ya Kenya
K, 2K.
ya.
Ya 2K. Na tukirudi sasa upande wa kuweka mbolea, je, inagharimu kiasi gani mpaka ifike vizuri? Na umesema tu kwa wiki mara ngapi?
Kupiga dawa kwa wiki ni mara moja, mara moja.
Kwa wiki mara moja. Na kila unapopiga hiyo inagharimu kiasi gani?
Ni knapsack sprayer ni mbili zile za 20 liters ya
20 liters.
20 liters mbili, unapiga hii sehemu yote kutoka pale mpaka pale mwisho.
Ndio. Ndio. Okay. Wewe hiki kilimo ulijifunza ama pengine unafanya tu kwa experience?
Hii hakuna mahali nilijifunza tu, ni experience. Babangu alikuwa analima hizi nyanya nikiwa mdogo, na kutoka mahali nimehama huko nyumbani, hapo ndio nilijifunza.
Ukwisa kwikithia interview kanisani. Kwisa nooka vu kanisani.
Niliangalia vile anafanya, na mimi wakati nilikuja hapa nikapata maji, nikaanza kufanya, nikaanza kuiga vile alikuwa anafanya.
Na hiyo kanisa.
In fact zile za kwanza zenye nilipanda, yeye ndiye alinisaidia mpaka nikaelewa, na vile nilielewa nikaendeleza.
Ndio. Na maji unamwagilizia mara ngapi kwa siku?
Kwa siku ni kwa wiki ni mara tatu, kwa wiki mara tatu ya Monday, Wednesday na Friday.
Mara moja. Oh, kwa wiki mara tatu. Mtazamaji wa Busanji TV, kwa wiki yes ni mara tatu, na kama ambavyo unashuhudia kwa kweli product iko vizuri sana. Na je, uko tayari pengine mtu akataka aje sasa ajifunze kwa shamba lako ili shamba darasa?
Niko tayari hapa tu kwa shamba tu, nitamuelezea venye atafanya na mambo itakuwa sawa.
Na tayari iko sokoni ama unatafuta wateja wakuje?
Sokoni ishafika ya
Okay. Na pengine sasa ukiingia sokoni unauza kwa kila shina ama kwa kila tomato?
kila tunaweka kwa crate, crate moja ya crate moja, mnasikizana na mwenye ananunua tu ya
Oh, okay. Na kwa sasa inaendaje kwa hapa Kenya?
hii. Saa hii crate moja ni 1300 pesa ya Kenya.
1300. Na hapo unategemea kama kreti ngapi hivi? 10, 5,
Hapa nitapata kitambo ishe kabisa, kama nitapata crate kama 25.
25. Na mtazamaji wa Busanji TV, unaambiwa hapa kuja kuisha itakuwa ni kreti kama 25, na unaambiwa gharama yake sio kubwa sana, na hapa ni kama Theluthi heka hizi, theluthi robo, ni kama robo heka, yani kama robo heka, alafu unapiga 25 zako hapa mara 1K ni kama vile mabilioni ya fedha.
Yeah.
Alafu kwa wakati huo yani huna hata shida, unaendelea na kazi zingine. Kwa hiyo ni kwa nini ulale njaa? Kwa nini watoto washindwe kusoma na wakati Mungu amekubariki, amekupa akili na maarifa? Tuko hapa lakini pia tunaona na mahindi huko ni yako.
Ni yangu.
Ya, na kama ambavyo unashuhudia huku mtazamaji wa Busanji TV, ni yeye huyu huyu mahindi mmojawapo mzuri ambaye anajishughulisha na mambo kama haya. Tuko hapa Mweni katika ardhi hii ya Kasikeu. Kwenu sasa ninyi wale ambao ni wafanyabiashara wa mama, karibuni sana katika familia hii kwa ajili ya kununua bidhaa kama hivi ambavyo unashuhudia. Na hapa hizi zina siku ngapi, Francis?
Hizi ziko na mwezi moja nusu.
Mwezi moja na nusu. Na umeshaanza kuvuna?
Bado.
Bado.
Hizi sijaanza.
Unategemea kuanza lini?
Probably zikifikisha miezi 2 ndio nitaanza.
Ndio.
Yeah.
Okay. Na pengine changamoto yake ni nini pengine ambayo unakutana nayo?
Kuna wale wadudu wenye wa caterpillars wenye wanakula kula majani. Ya, hao ndio wanasumbua sumbua kiasi, lakini ukipiga ndawa wanakuwa sawa.
Ndio. Okay. Pengine kuna watu wanatutazama sasa, wengine wana maeneo makubwa, unakuta mtu ana boma yake na eneo kubwa lakini hafanyi vitu kama hivi. Pengine unashaurije sasa watu kama hawa?
Ni kujikaza tu, tia bidii. Cha muhimu mwanzo kabisa ni ukikuwa na maji, hii kulima itakuwa tamu sana, itakuwa rahisi.
Ndio.
Ya, kwa hivyo mwanzo watafute maji. Ukipata maji ukiwa karibu na mto.
Ndio. Na haya mahindi yana mtazamaji, sasa tuko hapa kwa shamba lake huyu huyu Francis, na hapa ni mahindi kama ambavyo unashuhudia. Ya sogea hapa kama ambavyo unashuhudia. Haya mahindi yana muda gani?
Haya mahindi yako na mwezi mmoja. Yeah.
Ndio. Na penyewe sasa umetegemea umechukua yale mahindi ya muda gani pengine yaweze kuiva vizuri?
Hii mahindi inahitaji miezi 3. Sasa imebakisha miezi 2 ndio ikue sawa kabisa.
Ndio.
Yeah.
Na hapo unategemea kwa mfano kuvuna kiasi gani?
Hii inategemea, hii na kama itatoka ngunia kama 3 hivi. Yeah.
Rudia tena.
Gunia 3.
Hii eneo dogo hii.
Hii yote itatoka gunia 3.
Ai.
Na saa zingine huwa ukiona nimepanda mapema hivi, huwa nategemea ile ya kutoa ikiwa green. Na piece moja nauza shilingi 20.
Pisi moja.
20.
20 bomb.
20 bob. Na vile unaziona zote nimesihesabu ni 1500.
Ai. Ai.
Ni 1500.
Kwa hapo ukiuza.
So kila moja ikinipatia moja mzito mzuri na expect 30,000.
Ai. Na mbegu yako umetumia kiasi gani kupanda hapa?
1 kg.
1 Kilo moja tu.
1 kg, kilo moja tu. Kilo moja.
Imemaliza eneo lote hili. Na kilo moja na shilingi ngapi?
Kilo moja iko na 600.
600 tu.
Yeah. Ni 1200.
I see.
Hii mbegu ni Pioneer.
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 Okay, mtazamaji wa Busanji TV, tuko hapa kama unavyoshuhudia. Ni mwezi wa 11, wakati wengine wanaona kiangazi, yeye ndo anatumia fursa, anasema advantage, anatake advantage katika kiangazi. Watu hawafanyi kazi, wanasubiri mvua, yeye anatake advantage. Swala la maji hapa kwako unafanyaje? Kwa sababu ni kiangazi, lakini tunaona mazao yanaendelea.
Maji nimetoboa maji kwa mto na nikapiga maji ikakuja mpaka huku nyumbani.
Unatumia sola, unatumia stima?
Natumia stima.
Stima.
Yeah.
Umetoa kwa mto. Ni kama kilomita ngapi kufika hapa kwako?
Ni kama nusu kilomita, 500 meters.
Nusu kilomita. Na pale umechimba nani?
Kwenda chini iko na urefu wa 12 feet. 12 feet.
Na maji hayakatiki?
Hayakatiki.
Ndio.
Yeah.
Kuna watu unakubariki sana, na sisi tutaendelea kuja kujifunza mahali hapa.
Karibu.
Thank you. Pengine hebu watajie namba. Unaweza ukashangaa wengine wanatamani wakupate kwa soko. Yes, welcome.
Namba ya simu ni 0700 83 33 57.
Thank you. Rudia, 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 rudia.
0700 83 33 57.
Thank you.